Mtwara tunaambiwa kuwa uongozi wa timu ya Ndanda FC ya mkoani humo umewatangazia rasmi wapenzi na mashabiki wa timu hiyo kuwa msimu huu wa ligi huenda timu hiyo ikafanya vibaya kutokana na kutokuwa na fedha za maandalizi, ambapo zaidi ya makampuni 15 yaliyoombwa kufadhili timu hiyo hajajitokeza, hali iliyopelekea wachezaji kususia kufanya mazoezi. Tupate taarifa zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari mara baada ya jitihada za dhati kufanywa na viongozi wa timu hiyo katika kuhakikisha maandalizi yanakamilika, msemaji wa timu hiyo Idrisa Bandari amesema jitihada nyingi za kuinua timu hiyo zimeonyesha kugonga ukuta, hali inayoweza kusababisha timu hiyo kushuka daraja.
Msimu uliopita tulikuwa na udhamini, ukiachilia mbali wale wadhamini wakuu wa ligi, tofauti na msimu huu. Msimu huu sisi hatuna wadhamini. Tuna wale tu wadhamini wakuu wa ligi, maana Voda na Azam ambao kwa maana ya kuiandaa timu sasa hatuna fedha. Fedha bado inaendelea kutoka mifukoni mwa watu wachache sana, watu wawili tulio wa kweli. Mwenyekiti wa Mtwara anatusaidia kwa nafasi yake kama mwenyekiti, pamoja na ndugu yetu Mamu anatusaidia sana, mkurugenzi mwingine wa timu ya Ndanda. Sasa niwe mkweli na tuwe wawazi, watu wasitarajie makubwa kwenye timu ya Ndanda, wakati hata kuiandaa kwenyewe imekuwa ni shughuli. Timu kuiendesha kwa kuomba misaada, kwa maana ya Juma ametoa 100,000, mheshimiwa fulani ametoa milioni 1, fulani ametoa milioni ngapi, sio 200,000, 300,000. Huwezi kuendesha timu ya ligi kuu kwa kutegemea kuiendesha kwa aina hiyo ya kuomba fedha hizo ndogo ndogo. Timu inaendeshwa kwa kuwa na bajeti yake ambayo imekamilika kama timu na bajeti ile ipo, kwa maana una uwezo wa kupata wadhamini wa kuendesha timu au una vyanzo vya mapato ya timu.
Aidha, kwa sasa msemaji wa timu hiyo amesema kupitia viongozi wa vyama vya siasa na serikali wametakiwa kutumia uzalendo wao kunusuru hali hiyo bila ya kusubiri timu inapotakiwa kushuka daraja, ambapo amesema zaidi ya shilingi milioni 500 inaweza kukamilisha baadhi ya maandalizi licha ya jumla ya shilingi bilioni 1 zilizopangwa kuwa bajeti ya msimu mzima wa ligi.
Sasa tuwaambie watu wa Mtwara na wadau wa Ndanda, hasa wale ambao wana mapenzi mema na Ndanda, tumeanza ukata huu mapema sana msimu huu kwa sababu timu haina hela. Leo vijana hawajafanya mazoezi asubuhi na jioni hatuna mazoezi ya leo. Vijana wale wanadai mshahara wao na sisi hatuna fedha, tuwa kweli hatuna fedha. Sasa tuwaombe, tunapokwenda sisi kupeleka barua za kuomba udhamini mahala, ni ngumu sana kwenda Idrisa tena, kwenda kiongozi wa Ndanda tena akaenda kupata ule udhamini. Ni ngumu kweli. Lazima tupate support ya mtu ambaye anaweza akaenda hiyo mahali na akazungumza yeye, watu wale ambao wanatoa udhamini wakamuona, wakatusaidia kuidhamini timu. Msimu tuna timu nzuri, lakini hatuna maandalizi mazuri. Na usipokuwa na maandalizi mazuri, maana yake huwezi kuwa na timu nzuri ambayo inaweza ikaleta ushindani kwenye ligi.
Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.